Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli NDAUKA ISLAMIC TV. Leo NDAUKA ISLAMIC TV imeweza kuangaza katika Masjidi Ngazija iliyopo jijini Dar es Salaam, eneo karibu na Posta Mpya. Tumeweza kukutana na imamu wa msikiti Ngazija. Atatueleza mambo ambayo ya kuishi nayo tuliotoka nayo ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amehusia nini na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema nini? Karibu imamu wa msikiti Ngazija, ili wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA ISLAMIC TV waweze kunufaika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuyaacha yale ambayo yasiyoridhikanayo Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, na kuyatumia yale maneno ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, kudumu na ikhlas.
Wa NDAUKA TV. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uhai tena na uzima katika kupata siku ya 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo alhamdulillah tumeswali Ijumaa, na katika Ijumaa yetu ya leo khatibu ametuhusia sana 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 yale mafunzo ambayo tulikuwa tumeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani: ukarimu, upendo, umoja na mshikamano, tuendelee nayo katika mwezi mwingine. Uislamu alikuwa akitoa sadaka mwezi wa Ramadhani, basi aendelee kutoa sadaka katika kipindi kingine cha mwezi mwingine. Uislamu alikuwa na upendo na ndugu yake katika mwezi wa Ramadhani, aongeze upendo katika miezi mingine, kwa sababu huyo ambaye amekunasibisha wewe ufanye upendo, amekuelekeza ufanye upendo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika zama zote, ima mwezi wa Ramadhani na usiokuwa wa Ramadhani. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kwa mafundisho haya mazuri ya khatibu al-Jumaa leo tuweze kuyafanyia kazi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika NDAUKA ISLAMIC TV, imamu wa msikiti Ngazija kama alivyosema, Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, tuyaishi maneno ya Allah hadha wajala, na muda ambao tumeutumia, nchi ilikuwa tulivu, dunia kiujumla ulikuwa tulivu. Sasa tunarudi tena kwake kumuuliza katika utulivu huu na amani, na dini yetu inahimiza amani. Katika jambo la amani, je, ustadhi, unahusia vipi jambo la amani vijana, wazee, wa mama na wadada?
Asante sana ndugu mtangazaji. Amani ndio tunu ya taifa. Amani ndio tunu ya jamii yoyote ile ambayo inaishi katika ardhi. Bila amani hakuna jambo lolote litakaloendelea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika Qur'an, ametuhusia katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tupeane amani. Mpe amani ndugu yako, mpe amani mwanadamu mwenzako, ili muishi katika usalama. Mpe amani mtu asiyekuwa na dini kama ya kwako, ili muweze kukaa pamoja, mfanye biashara pamoja, muuze pamoja, mfanye kazi pamoja, muishi pamoja. Hayo ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an na ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi, akisisitiza kwamba wenyewe Uislamu ni amani na ni unyenyekevu, kama tamko lenyewe lilivyo Al-Islam, kwamba ni amani, ni upendo, ni utulivu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuwa na upendo na utulivu kama tulivyoamrishwa na hadithi za Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Sheikh Imamu wa msikiti Ngazija, tunarudi kwako. Kwa wale ambao bado hawajabahatika kutoa fitri hadi sasa, hawana chochote, je, ikipita Eid al-Fitri hawa watakuwa katika fungu gani? Tueleze ustadhi imamu wa msikiti Ngazija.
Wale ambao hawajabahatika kutoa zakatul fitri mpaka sasa, kwanza tunawahimiza watoe, kwamba ni zaka ambayo iko katika shingo ya kila mmoja, na haiambii kwamba Ramadhani ikishamalizika watu wakaswali Idi ndio deni limeondoka. Atoe hivyo hivyo hiyo zakatul fitri, lakini haitakuwa katika kile kiwango ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekielekeza kwamba kikitolewa mapema kinabeba sehemu ya saumu yako kuipeleka katika daraja fulani, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuikubali saumu yako. Umetoa baada ya swala ya Idi, sawa, Allah anaipokea, lakini kuipokea haiendi kwenye ile daraja kama ilivyokusudiwa, kwamba zakatul fitri ina malengo yake, ina thawabu zake, ina daraja zake. Itakosa ile daraja, lakini ile wajibu wa kutoa utakuwa kwako umeondoka, pamoja kuwa wewe umechelewa. Hauambii basi ukishachelewa ndio basi usitoe tena, hapana. Umechelewa utoe hivyo hivyo. Pamoja na kutoa hivyo hivyo haitaondosha kwamba sasa wewe Ile zakatul fitri umeitoa kwa kuchelewa, kuchelewa kwako kutakunyima zile thawabu ambazo zimekusudiwa uzipate kabla ya muda wake uliopangwa maalum katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika NDAUKA Islamic TV, hivi ndivyo tulivyomaliza katika swala la Ijumaa katika Masjidi Ngazija. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا.
Wanasema innal aqila man samia awamir Allah fawaaha, innal aqila man samia awamir Allah, mtu mwenye akili ni yule ambaye amesikiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kuzisikiza kwa masikio yake ya nje na kuzisikiza kwa masikio yake ya ndani, yani ndani ya nafsi yake, na akahifadhi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazihifadhi amri za Mungu, amri za Mungu zikamchungachunga kwenye kuzihifadhi kwake katika maisha yake yote anayoishi. Ikifikia mahali ni kutembea, amri ya Mungu iko pamoja na Muislamu huyo. Amri yamwambia utembezi huu ni utembezi ambao Mwenyezi Mungu anauridhia. Ikiwa ni wakati wa kutoa, amri za Mungu zamwambia kutoa huku ni kutoa ambapo Mwenyezi Mungu anakuridhia. Ikiwa ni wakati wa kufanya ibada, amri za Mungu ziko pamoja na yeye, zamwambia Ibada hii ndio ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Kwa hiyo katika kitu kikubwa cha kwanza, mwenye akili ni yule ambaye anahifadhi amri za Mwenyezi Mungu na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni mimi na wewe sasa kuhakikisha namna gani hizi amri za Mwenyezi Mungu unazifanyia kazi, na amri ya Mwenyezi Mungu yoyote itakayokuja ina manufaa na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum, basi kutoa kwako kuna manufaa na wewe. Kutoa kwako kuna manufaa ya hapa duniani na kuna manufaa ya kesho akhera. Kwa hiyo jambo la kutoa ni jambo ambalo lina manufaa kwako. Amri ya Mwenyezi Mungu ichunge, ihifadhi na ifanyie kazi, ili uishi katika huu ulimwengu ukiwa salama. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambaye anahifadhi amri za Mwenyezi Mungu. Wasalaka fi hayatihi tariqa almustaqim, mwenye akili huyo. Wasalaka fi hayatihi tariqa almustaqim, na akafuata katika maisha yake njia inayoitwa tariqa almustaqim, njia iliyonyooka. Inna hadainahu sabil imma shakira wa tumewapa njia mbili, kila mmoja anatakiwa kupita katika njia ambayo ni salama ili afike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katibu wetu atuambia mwenye akili man salaka tariqa nyooka, amekuwa katika Ramadhani siku 30 hizi ametengenezwa kutolewa katika siku 30 hizi zimemtengeneza kila mmoja katika sisi kumtoa kuwa huyu ni mtu akawa mwanadamu. Sasa mwenye akili ni yule ambaye anapita katika njia iliyonyooka, yale aliyoyavuna ndani ya Ramadhani anaishi nayo mpaka mwisho wa mauti yake. Huyo ndio mwenye akili. Mwenye akili ni yule ambaye yale ambayo ameyavuna ndani ya Ramadhani, yale yale ndiyo anaishi nayo mpaka siku atakapokutana na Mola wake. Kama Ramadhani alikuwa mkarimu, kuanzia mfungo mosi anakuwa mkarimu. Kama Ramadhani alikuwa na sifa ya kutoa, kuanzia mfungo mosi anatoa. Kama Ramadhani alikuwa na sifa ya kulisha chakula, kuanzia mfungo mosi analisha chakula. Huyo ndio mwenye akili. Man salaka tariqa almustaqim, yule ambaye anakwenda njia iliyonyooka. Kinyume chake Muislamu ambaye itakuwa ni mbovu ni yule ambaye Ramadhani imetoka akarudi kule ambako hahesabiwi kama alikuwa ndani ya Ramadhani. Kama alikuwa yeye na sifa ya ubakhili, Ramadhani kutoka siku ya kwanza amekuwa bakhili. Kama alikuwa na sifa ya uchafu, Ramadhani kutoka siku ya kwanza amekuwa mchafu namba moja. Kama alikuwa na sifa ya uongo, Ramadhani imetoka siku ya kwanza amekuwa muongo namba moja. Hiyo ni sifa mbaya itakayokupeleka pabaya. Ni kila mmoja kati ya mimi ninayezungumza na nyinyi wenzangu mnaonisikiliza, tuingie kwenye maneno ya khatibu kwamba mwenye akili man salaka tariqa almustaqima ni yule ambaye anaifuata njia iliyonyooka. Lakini mwenye akili wanazaa nafsahu, akaitakasa nafsi yake, akaitakasa nafsi yake na mambo yote mabaya. Mwenye akili ni yule ambaye ameitakasa nafsi yake. Nyumba tuliyokuwa nayo, nyumba ya Ramadhani, imezitengeneza vizuri nafsi zetu, alhamdulillah. Kila mmoja ajijua yeye mwenyewe kwamba ndani ya nyumba ya Ramadhani ametengenezwa vizuri. Kama mtu itatokea ameacha kipindi cha swala, basi amekiacha kipindi cha swala ndani ya Ramadhani kwa kuikosa jamaa, lakini si kwa kukosa faradhi. Ikitokea mtu ameacha kipindi cha swala ndani ya Ramadhani, 80% itakuwa ameiacha kwa kuikosa jamaa, si kwa kuikosa ile faradhi. Jinsi Ramadhani ilivyotutengeneza.
Mtu asirudi basi katika mazingira ya kwamba imetoka adhuhuri nafsi yake haimuumi, imepita alasiri hajaiswali nafsi yake haina mashaka. Muislamu yule ambaye anaiona dhambi ndogo ni sawasawa na mlima ulionyanyuliwa umewekwa kichwani kwake na waporomoka kuna kumwangukia. Muislamu ni yule ambaye anaiona dhambi ndogo ni sawasawa na jabali limeinuliwa limewekwa juu ya kichwa chake, na jabali lile halina vitu vya kushikilia na poromoka kuja kumwangukia. Namna gani atakapokuwa na hofu, namna gani atakapokuwa na wasiwasi, huyo ndio Muislamu. Ukimwona Muislamu dhambi ndogo anaiona si dhambi, kitendo chake hicho kitampelekea kwenye dhambi kubwa kuiona si dhambi, kwa sababu wenyewe wanasema ukubwa wa moto ulianza na cheche ndogo. Kwa hiyo kama wewe utaanza masala wayaona ni madogo, umetoka siku sikukuu, umekwenda zako bichi, umekaa, wanawake wamevua nguo, wako nusu uchi, watazama, nafsi yako haiumii, hilo ni kidogo lile. Basi hakikisha wewe utaikurubia zina na utaiona ni dogo. Wewe utakurubia uongo wa kufitinisha familia, utaiona ni dogo. Wewe utakurubia glasi ya tembo na kuinywa, utaiona ni dogo, kwa sababu umetengeneza mazingira yale madhambi hujayaona ni madhambi. Na mpaka mtu akafikia kiwango hicho, moyo wake huo ushakuwa muhuri tena, moyo wake ushakufa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na watu hao. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambaye wanazzaha nafsahu, ameitakasa nafsi yake, wa adkhala ala alfuqara fi hadha shahri surur. Mwenye akili huyo ni yule ambaye ameingiza kwa mafakiri katika mwezi huu, amewaingizia furaha. Mwenye akili ni yule ambaye ameingiza kwa mafakiri katika mwezi huu, kuwaingizia furaha. Usitosheke na kuhakikisha unajipinda fakiri aliye katika mtaa wako unampa furaha. Kitendo chako hicho endelea nacho mpaka siku ya Kiyama, endelea nacho kitendo chako hicho. Na katika kumpa furaha fakiri, nimekuja kwa njia ya wajibu. Saumu zetu tunazozifunga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zinaning'inizwa baina samai wal ardh. Saumu ya mja inaning'inia hapo kati ya mbingu na ardhi, kwa sababu kwenye kufunga kwako kuna kuteleza kama mwanadamu. Umefunga umesengenya, umefunga dhuhuri ya kuswaliwa saa 7 ukaswali saa 10, na kule Mwenyezi Mungu akatwambia wailul lilmusallin, magharibi ya kuswaliwa magharibi saa 12 ukaswali saa 4 usiku. Kwa hiyo tumefunga, lakini tuna telezi zetu kama wanadamu. Funga yako ili isafishwe na ipande juu, ni lazima uitolee zakatul fitri. Mwenye akili ni yule ambaye anaingiza furaha kwa mafakiri. Kwa hiyo wewe kama Muislamu una wajibu wa kuhakikisha kwamba fakiri aliyo katika mtaa wako anakuwa na furaha, na ni wajibu kila mmoja atoe zakatul fitri. Na zakatul fitri isieleweke kuwa ni zaka ambayo wanatakiwa kutoa matajiri. Kila mmoja katika mimi na nyinyi anatakiwa kutoa zakatul fitri. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema ikitokea mtu hana pesa ya kutoa zakatul fitri, lakini nyumbani kwake ana TV, ana redio, ana sijui nini, atakiwa auze kimoja atoe zakatul fitri, kwa sababu kukosa redio kwako hufi, wala kukosa redio kwako wanao hawataathirika. Watakiwa uuze kimoja utoe zakatul fitri. Huna TV, huna redio, lakini una majinzi 200 katika kabati. Toa majinzi 10 ukauze, upate pesa utoe zakatul fitri. Jinsi ambavyo jambo hili ni wajibu. Watukufu Waislamu, usipuuze kuitoa zakatul fitri, kwa sababu Sisi ni wanadamu, hatujakamilika na funga zetu twaziona. Kwa hiyo ni kila mmoja ahakikishe kabla hajaswali anatoa zakatul fitri. Utaitoaje? Ni kuhakikisha zakatul fitri chakula kinacholiwa katika ule mji siku ya watu wakiwa na furaha. Tanzania tukiwa tuna furaha, tuna mambo yetu. Chakula gani ni pendwa? Chakula ni mchele. Zakatul fitri utatoa mchele, na kila mmoja atatoa mchele kutokana na uwezo aliyopewa na Mungu. Haiwezekani kwamba wewe wamiliki mchele wa kula kila siku kwako ule wa shilingi 5,000 kwa kilo moja, alafu zakatul fitri ukatoa mchele wa shilingi 250. Waweza wewe kumiliki basmati, si ndio? Toa zakatul fitri ule uweza wako, mchele ule. Yule ambaye uweza wake ni mchele wa shilingi 3,000 atoe mchele wa 3,000. Yule ambaye uweza wake ni mchele wa shilingi 2,500 atoe mchele wa shilingi 2,500. Ala kulli hali, Muislamu asiswali ili hajatoa zakatul fitri. Hakikisha kwamba unajipinda, unaitoa zakatul fitri mapema, na ni 5,000 kwa ule mchele wa kawaida. Utapiga hesabu, ikiwa ni mchele huu wa shilingi 3,000 ni shilingi 3,000 kama na 4,000 na kitu, mchele ni wa 5,000, utapiga hesabu. Anayetolewa utajitolea wewe mwenyewe, utamtolea mkeo kama unaye, utamtolea mtoto wako kama unaye, utamtolea kila yule ambaye unaishi naye pale nyumbani, wamlisha chakula wewe. Yule ambaye wamlisha chakula wewe utamtolea. Kwa hiyo utakusanya vitu ulivyonavyo ni watu watano, utapiga hesabu ya mchele wa watu watano, alafu utazitoa. Inafaa zakatul fitri yote akapewa mtu mmoja. Yaani ikitokea mtu hapa zakatul fitri yake shilingi 50,000, aweza katoa tu mimi imamu hapa, baba, zakatul fitri yangu 50 hiyo inawezekana, sawa. Lakini pia unaweza ukaigawa shilingi 25,000 ukampa huyu, alafu 25 ukampa huyu. Ala kule hali, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ambao tutatekeleza zile amri zake, na Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ambao yale makatazo yake tunayaacha. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na madhambi makubwa na madogo. Kwa haya machache niseme wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد، فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبتين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وآل كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فآمنا بإحسانك وتولنا بنصرك، ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فليستجيبوا أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهم. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.